One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, kwenye mic ndiyo kama DJ, na kama ni first time fanya kusubscribe kwa comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Leo kwenye kamera Osikinge bwana, na leo tu kwenye mechi finali ya D1 na Alliance de Force, na tukwenda kupiga mastori na mabraza mabisho. Braza, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama mambo mengi yanasemaje?
Ah, fresh tu.
Sasa hivi unaitwa nani hivi kakangu?
Ah, Young Pro.
Unaitwa nani?
Young Pro.
Young Pro.
Yeah.
Na tunaona umetupia kinome wako.
Ya kawaida.
Labda chini juu fasta fasta ninachukua shilingi ngapi?
Ah, chini juu suruali na t-shirt ni.
Yeah.
Ah, gharama kidogo bro.
Gharama kidogo.
Yeah.
Kama shilingi ngapi kaka?
Maana kipiga cha juu hapa ni 45.
Cha chini 55.
Cha chini ni 55. Yeah.
Labda blaza, tumekuta maeneo ya mpira kwenye fainali yetu. Labda wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi hapa mimi ni Alliance. Ila timu yangu kabisa ni Bilombe. Ila mimi sasa hivi nakuja kwa sababu ya Alliance kuisupport.
Kwa sababu watani wako wanacheza na Alliance, ukaona hata nije upande wa Alliance wa support.
Ya, ngoja ni wasupport tu. Yeah.
Ila kwa mechi ya leo unaonaje matokeo?
Kwa mechi ya leo utabiri upo. Ya, lazima Alliance atashinda.
Lazima ashinde.
Atashinda.
Una uhakika gani mpaka useme Alliance atashinda?
Inaonekana yaani mchezo unaonekana tu.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna watu wanaozungumza kuwa Bilombe ndio imechangiza Alliance ile ipigwe. Hiyo imekaaje?
Haiwezekani. Maana Bilombe ni Bilombe, Alliance ni Alliance.
Alliance ni Alliance.
Yeah.
Yaani uhakika kabisa Alliance inachukua.
Yaani uhakika tupo hapa mpaka mwisho wa mechi tunashuhudia.
Yeah. Yes.
Yeah.
Na labda una mchezaji gani ambao una uhakika aweza akakuangusha kwenye Alliance de Force?
Alliance mimi simfahamu mchezaji wote, niwe mkweli.
Yaani kabisa.
Ya, ila kwa sababu ya ni ile yani D1 hapa ilitoa timu yangu, maana yaani inawezekana ni uhakika niitilie bifu.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa D1 labda kuna mchezaji gani ambao ni hatari upande wako?
Eh, Dedi bro.
Dedi ni hatari.
Eh, jamani fire.
Kwa nini hawa hatari bro?
Anaonekana, yani kila mtu ukimuulizia D1 mbaya ni nani atakwambia Dedi.
Ni Dedi kabisa.
Yeah.
Ndio mchezaji ambao anakutishia kabisa.
Yaani anatishia muda wote yule jamaa anabadili matokeo.
Yaani anabadili, hata leo kuna uwezekano kubadili matokeo au vipi kaka?
Huyo jamaa ni fire.
Yeah. Yeah, unamuogopa peke yako.
Muogopa kinoma.
Labda una neno gani la kuambia mashabiki wa Alliance de Force na wachezaji pia?
Ya, mimi neno ambazo nikawaambia kuwa mechi hii tusiposhinda mimi, yani mimi sitokuja kuangalia mpira tena.
Tena kabisa.
Yeah.
Yaani hapo ndo mwisho.
Yaani sitochekigi mpira tena.
Basi unawaahidi vipi ukija kuangalia mpira wa kufanya nini sasa?
Mimi nikija kuangalia mpira eti D1 ishinde hii finali. Ah, mimi sitoonekanaga. Yaani watakajochukulia wao wafanye kwangu. Ya kama ni kunipiga wanipige tu fresh.
Lakini unakuwa una uhakika sana kaka na
Mimi na uhakika sana, maana kwanza mimi najikubali. Yaani mimi na uhakika sana na imani tutashinda.
ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Au sio?
Yeah.
Unyama kaka.
Unyama sana.
Labda twende upande wa braza tuendelee kupigana ya mastori maana mashabiki ni wengi. Braza, mambo vipi?
Fresh kama kawa bro.
Kama kaa. Mwingine anasemaje?
Fresh tu.
Mbona unapoa sana bro?
Ah, nipo mwanangu.
Upo kaka?
Ya, nipo sana.
Unapoa misili fulani.
Ya, kama unavyoona hivi.
Alafu unatupia kinoma.
Ya.
Unawaka ise. Kama unakuja na rasa kidogo kwa mbali.
Ah, kumbe umeelewa babu.
Yeah.
Fresh.
Au labda kuna watu wanatamani kufahamu jina lako. Unaitwa nani kaka?
Ah, Playboy.
Playboy.
Ya.
Maana Playboy ni nini kaka?
Ah, ni kijana kama vile mchezaji kwa wanawake, yani kama vile malaya, yani ni kama hivyo ya.
Lakini jina lako liendana na wewe kindaki ndaki vipi?
Yani hivyo hivyo babu, yani kinyamwezi tu,
Yaani wewe ni mtu wa kuchezea wanawake, ting tak ting unachomoka.
yani ndo kazi yangu hiyo.
Yaani ndio hivyo.
Ah, waga sipendi bro.
Kabisa.
Sipendi mwanangu.
Ni unyama. Labda maeneo ya mpira blaza, una uko upande gani kati ya Alliance de Force na D1?
Ah, mimi ni wa D1 bro.
Ndio D1.
Yeah.
Uhakika kabisa.
Uhakika mwanangu.
D1 unyama unyama.
Unyamwezi sana.
Labda upande wako unaona matokeo itakuwaje?
Ah, navyoona mpira jinsi ilivyo hapa ni kwamba D1 ushindi ni lazima tu.
Ushindi ni lazima.
Yaani ni lazima, sio kuomba, ni lazima yani.
Kabisa. Ni lazima.
Yeah.
Kwa nini useme ushindi ni lazima?
Ah, kwa sababu mchezo ambao nauona mimi uwanjani hapa uko fresh sana yani.
Labda tuende kwenye upande wa Alliance de Force, ni mchezaji gani ambao unamuogopa wewe kama wewe?
Waga tuogopi, yani waga yani tunawachukulia poa tu, maana si ndio wapinzani wao. Maana wanapofika kucheza na D1 yani sisi yani wameona wameisha vile babu, wameisha kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Na labda ni mchezaji gani mtaalamu sana upande wa D1 ambao anasema anaweza kabadili matokeo muda yoyote ile na saa yoyote ile?
Yani kama wote tu.
Kama wote.
Yeah.
Ya basi ungetajia hata wawili. Yeah.
Sema nini?
Yeah.
Unawajua babu, unawajua.
Nawajua.
Yeah.
Na kuna watu wanaokutazama mpaka sasa hawajawajua. Wangetamani ongea hata wawili wataje majina yao.
Asa hakuna ambaye asiyejua mchezaji wa D1 ni yupi, ni yupi, maana wote tupo uwanjani hapa, kila mtu anaona mchezo, anaona sisi walivyo nini. So kwa hiyo ukitaka kuwafahamu wewe njoo uwanjani utaona matokeo tu basi, utafuta jua nini cha kufanya.
Yes. Labda una neno gani la kuambia TV yetu pendwa ya One Day Yes TV?
Ya cha kusema tu wazidi kuifuatilia na wazidi kusubscribe channel na kucomment pia, maana ni TV ambayo iko poa sana hapa home.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, kwenye mic DJ kama DJ ukitaka niite Alien mtu akili nyingi, na tulikuwa na mshabiki wa D1, tulikuwa tunapiga naye mastori bwana, ni hatari sana. Kwa nyuma kamera bwana usikinge kama usikinge bila. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi